Hivyo katika kaunti ya Kericho ambapo tayari Martin Kosgey ashafika. Zipo taarifa njema kwa wakazi kutoka kwa gavana Paul Chepkwony. Je, tufahamishe taarifa hizo ni zipi na zinaanzia wapi na kumalizia wapi?
Naam, shukran sana Rashid. Kwa sasa gavana wa Kericho Paul Chepkwony atakuwa anafika hapa katika maeneo ya steji ili aweze kuzindua rasmi ile unyunyizaji dawa katika maeneo haya. Tayari kina mama washaambiwa kwamba waweze kufunga kazi zao na kuelekea wakingoja dawa hizo ziweze kunyunyizwa katika soko ili kuzuia zile virusi vya ugonjwa wa korona. Tayari katika mji wa Kericho ni kwamba wananchi bado wameanza kurudi hapa mjini, kwani tangia kutangazwa kwa ugonjwa wa virusi vya korona wananchi wote asilimia 50 hapa Kericho watu walikuwa manyumbani, lakini hali si hali tena hapa Kericho, kwani naona wananchi bado wanaendelea kujaa huku mjini, kwani ni kwamba taarifa hizo bado zimeanza kuchukua muda zaidi, na hivyo basi ni hatua ambayo serikali ya kaunti imeanza kuchukua kwanza kuhakikisha kwamba wameweza kunyunyiza hizo dawa hapa mjini Kericho mchana, ingawa baadhi ya wanabiashara wanasema kwamba shughuli hiyo nzima ingefaa kufanyika mwendo wa usiku ili iweze kuwapatia nafasi wale wanabiashara ambao wanafanya kazi huku. Hapa kando yangu niko naye mama moja ambaye amesema lazima leo aongee. Sijui ni jambo gani ambayo uko nayo mama. Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Mary Mbone, natoka kaunti ya Kericho. Tangu hii virusi ya korona iingie Kenya, tulifungiwa makazi zetu na tukaona ni asante kwa serikali, maana tulitii na tukaona kweli serikali yetu inatujali, haitaki isikie Mkenya hata mmoja amekufa kwa ajili ya hii ugonjwa ya korona. Na tukaona ni kweli serikali imetutii, maana inatupenda, haitaki wasikie majanga yenye yamepatikana kama huko Italy, huko India, ifanyike mahali hapa. Na ndiposa wakaambia watu ni heri tukae kwa nyumba. Na nikaona ni kweli serikali yetu inatujali. Lakini hiyo harakati ya kutujali, tumekaa kweli kwa nyumba. Bado tunakaa kwa nyumba. Rais akaongea akasema, sasa kwa hivyo kazi ianze saa 11 mpaka saa 11 mpaka saa 11 kafi inaanza. Wengine kweli warudi makazi, lakini kama mimi nauzanga chakula kwa hoteli, la sasa mimi singeweza kurudi juu nilibomolewa kila kitu na singeweza kurudi. Sasa bado nakaa kwa nyumba nikingoja, nikisema hii ugonjwa wa corona itaisha siku gani turudi kazi. Kwa hivyo bado ninaumia, watoto wanalala njaa. Sasa imefika tu wakati nachemshia watoto maji tu tunakunywa. Hata makaa kuchemsha hiyo maji tukunywe usiku hakuna. Sasa tunaumia. Sasa ningeomba,
Naam, gavana atakuwa anakuja hapa. Neno moja kwake tu itakuwa neno gani? Utamwambia nini hasa?
sasa ningeambia gavana wa Kericho, sisi kama wamama, maana wengi wetu hata hatuna wazee, sisi ndio tegemeo kwa watoto wetu. Ningeamua tu, ningeomba gavana wa Kericho aturuhusu tu turudi makazi zetu sisi kama wanabiashara ya hoteli, na vile Kagwe alisema take away, na tutumie sabuni sanitizer kuosha mikono, tudumishe usafi, maana hata sisi hatutaki ugonjwa itupate. Kwa hivyo ningeomba tu gavana wetu atutetee tu turudi kazi ili watoto wetu wapate chakula, tusikufe na njaa.
Naam, shukran sana. Ni maoni yake, sisemi kitu. Tayari ashasema kwamba ni ombi lake hilo, akisema kwamba watoto wake wanalala njaa na hivyo basi kuna anatafuta njia mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba ugonjwa huu umeweza kuzuiliwa. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako Rashid. Tutakuwa tunasubiri gavana kwa vile muda wote kutoka sasa atakuwa anafika hapa na hivyo basi kuweza kutangamana na wananchi huku akiweza kuzindua mradi huo wa kunyunyiza dawa hapa katika maeneo ya steji katika maeneo ya kaunti ya Kericho. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi nafahamika kama Martin Kosgey kutoka kaunti ya Kericho.